Unaitwa nani? Unaitwa?
Frenki.
Frenki.
Unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Nakaa Buguruni hapo.
Buguruni.
Buguruni wapi?
Hapo mtaa wa Kingombe hapo.
Search Facebook DJ Amani The
Mjumbe wako ni nani?
Mjumba wangu.
Mix Master like page.
Mjumbe wako wa nyumba kumi ni nani?
Yaani mjumba wangu, yani kusema kweli, yani kusema
Unaishi nyumba namba ngapi?
mimi nakaa bondeni kwa mwisho wa reli huko kwa Nzoni.
Wazazi wako ni kina nani?
Wazazi wangu wako mkoani mama.
Unaishi na nani?
Nakaa kijana mmoja tumepanga naye.
Ulokuja nao leo ni nani na nani?
Ni nani Juma na Malinda
Mhm. Ehe.
na mimi hapa.
Wanaishi wapi?
Wanakaa bondeni.
Wanakaa bondeni. Lengo la kumchukua mtoto lilikuwa ni nini?
Lengo la kumchukua mtoto yani ilikuwa yani kuna mtu alikuwa ameagiza.
Nani huyo mtu? Huyo mtu anaitwa nani?
Saidi.
Anaishi wapi huyo Saidi?
Anakaa bondeni.
Anakaa bondeni. Ndio aliyowatuma kuja kuchukua mtoto. Je, unaweza kutupeleka nyumbani kwake?
Ndio chomani nimwambia mamangu, yani tuwakamata, yani tunaweza tukawashika wote mama.
Nyamaza, sitanyamaza.
Mtu na mke wake.
Ehe. Haya, sawa. Swali jingine, una miaka mingapi?
16 mama.
Una miaka 16. Wewe bwana mtoto mdogo sana unafanya vitu vya ajabu. Umeshaiba watoto mara ngapi?
Yani mimi ndo kama nilikuwa nimeagiza kwa mimi mmoja, yani kwa hii manga kwa sababu gani?
Hii mara ngapi?
Walikuwa kuna wengine walikuwa wamebebwa, kuna wengine ambao walikuwa wamesha.
Leo siku ya leo mmechukua watoto wangapi?
Yani wa pili.
Eh?
Wa pili.
Huyo wa kwanza mmempeleka wapi?
Wa kwanza wenzangu ndo walimchukua wakampeleka, siku mimi sikuwepo.
Search Facebook DJ Amani The Mix Master like page.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea kuna mtoto mwingine yupo huko.
Eh.
Asante kwa ushirikiano.
Baada ya maelezo ya huyu kijana hapa, bila shaka nimekuja kutambua na kuona ya kwamba tunayo sababu na haja ya kuendelea kumkumbusha Rais Samia ya kwamba ikifika mahali kwa maelezo, kwa mujibu wa maelezo ya kijana huyu, ya kwamba watu wanakamatwa, watu wanatekwa, watu wanashikwa, ni wazi ya kwamba kiongozi unayekuwepo kwenye wakati kama huo unakuwa hutimizi wajibu wa uongozi wako. Moja kitu ambacho nimependa kuzungumza hivi nina maana hii. Ukiangalia China ni moja ya nchi ambayo ni kwamba inasadikika kama inasemekana kwamba watu wa kule, hata mtu ukitembea umeshikilia pesa, yaani umeshikilia, huwezi ukavamiwa na la huwezi ukatekwa na mtu awaye yote yule. Kwa nini? Sasa najifikia jambo ya kwamba ikiwa wenzetu hao wameweza, na mara zote ni kwamba mtu yote anayekuwa anaweza jambo kwa macho ya kawaida na kwa maisha haya, alafu yeye pia ana maisha kama ya kwako, yeye ni moja mtu ambaye ana kichwa kama chako na akili kama ya kwako, ni moja mtu ambaye hana viungo tofauti na vya kwako, ni wazi ya kwamba wewe unakuwa ni uzembe tu wa kiongozi anayekuwa madarakani. Sasa Tanzania kwa sasa hivi ni taasisi ambazo zimeendelea kuendelea, lakini pia ni vitu ambavyo vinaonekana kwamba watu wamekuwa wakitekwa, wanafunzi wanapokuwa wanaenda shule, watoto wadogo wanakamatwa, sijui mara wanaondolewa, sijui vitu gani, lakini pia si hao tu, hata watu ambao pengine ni wakubwa wanafanywa hivyo. Sasa maelezo ya kijana anakuambia kwamba hapa alimshika akiwa ameshika mtoto, anataka mpeleke na alifanya kwa mkubwa wake. Sasa nachosema tu ni kwamba je, Rais Samia kazi yako ni kwa sababu mwisho yote ni kwamba matukio yote yanayokuwa yanatokea haya ni wazi ya kwamba kwenye uongozi ndio panakuwa pana shida, lakini kama watu ama kiongozi wa nchi aliyopo akiimarisha vizuri mfumo wa ulinzi na usalama, nchi inaweza ikaenda vizuri na wala maoneaji yasiwepo. Sasa leo hii watu mpaka tunaogopa kutembea, yaani mtu hata usiku ikifika saa 1 tu umeshatulia nyumbani, unaogopa hata kutembea. Kwa nini? Ya kwamba si mifumo ya ulinzi iliyoko vizuri, panakuwa pana mifumo iliyoko vizuri. Na ukiangalia hapa tuna jeshi la polisi. Kimsingi tu ni kwamba hata jeshi la polisi pia nao niseme ya kwamba nitawatetea kwa sehemu, kwa sababu ukiangalia hata pesa wanaoipata ama mshahara wao ni kitu ambacho akiendana na uhalisia kazi wanaifanya, kwa sababu ukiangalia kazi ya polisi anafanya kazi kubwa zaidi ya mbunge, zaidi ya waziri, lakini waziri mbunge ndio wanaopokea pesa ndefu, lakini ukiangalia kwamba kazi yao ni kazi ambayo haina kujitabisha sana kiivo, yani haina namna yote ya kwamba labda pengine ni kazi ngumu sana kiivo. Sasa hawa tungeongezea pesa polisi na wanajeshi, tungeongezea pesa polisi hawa, jeshi la ulinzi tungeongezea pesa likaimarisha vizuri, alafu baada ya kuongezea pesa wakaongezewa kazi ya kuwa si wanakaa nyumbani, hapana, wanakuwa wanafanyana zamu kufanya lindo, yani watu wanakuwa wanajeshi wanakuwa mtaani kama China wanavyofanya.
Wanakuwa mtaani kulinda usalama wa nchi. Hapo tungeimarisha hivyo, yasingekuwepo mambo ya kuuana, si kutekana, si watu wanashikwa, yasingekuwepo. Lakini hivi hamna, hakitakuja kubadilika kitu. Sasa rais, ili jaribu kuangalia kitabu cha Ayubu na kusomea hapa 29 mstari nitaanzia wa 13. Mtu aliyekuwa karibu na kufa alibarikia, nami nimeufanya moyo wa mjane kuimba. Nilivaa haki kama vazi langu, uadilifu ulikuwa joo langu na kilemba changu. Nilikuwa macho kwa kipofu, nilikuwa macho ya kipofu na miguu kwa kiwete. Nilikuwa baba kwa mhitaji, nilimtetea mgeni, nilivunja meno makali ya waovu. Nimevunja meno makali ya waovu. Nilikuwa mjane, nilikuwa baba kwa mtu mhitaji. Ayubu 29 hii. Nilikuwa baba kwa mhitaji, nikawa macho kwa kipofu. Ndo sifa ya kuwa kiongozi, yani unakuwa sababu ya wananchi kuishi kwa raha, sio kuishi kwa wasiwasi. Unakuwa sababu ya wananchi kufurahi, sio kuishi wakiwa na mawazo kwamba wanawindwa, mara wakati mwingine wanatekwa. Yani mtu anakuwa anatembea na amani, sio sifa ya kiongozi hiyo. Lakini sifa ndo hii, alikuwa baba kwa mtu ambaye alikuwa na baba, alikuwa kiwete kwa mtu ambaye alikuwa macho kwa mtu ambaye alikuwa ni kipofu. Ndio sifa ya kiongozi. Maana yake ni ipi? Yani alikuwa ni sababu ya urahisishaji wa mtu ambaye alikuwa na uhitaji. Lakini pia kwa habari ya maskari, Luka sura ya 10 mstari wa 7 inasema, kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa kile watakachowapa, kwa sababu kila mtendakazi anastahili malipo yake. Kwa kazi wanaoifanya maskari ni kubwa, ambayo inaendana na kazi ya mawaziri, lakini mawaziri hawana kazi yote na wabunge hawana kazi kubwa kama ya maskari wanaoifanya hii kazi ya kujitabisha, wanafanya kazi kubwa. Sasa kitu cha kufanya hapo, tungeboresha mifumo ya kuongezea pengine uchumi watu wao na kuongezea kipato, afu tukaweka watu wakawa wanakuwa mtaani always, muda wote wakiwa wanalinda usalama amani kama wanavyofanya China. Lakini kwa maisha ambayo tunayaishi haya, watu kutekana, ni wazi ya kwamba taifa, kiongozi unakuwepo na kuwa utimizi majukumu ya uongozi wako ni upi? Kwa sababu pia sisi tupo hapa kwa kulindwa na, yani tuko hapa ama wananchi watapendwa wafurahia kuona uongozi unaokuwepo, pengine una control vipi ama unaongoza vipi mtu ama watu wanaishije kwa raha, wananamkaje kwa raha. Lakini kwa maisha kama haya ambao watu wanaishi kwa tabu, wanaumia, wanalia na wanakuwa wana amani ndani ya mioyo yao, ni wazi ya kwamba kwa kweli Samia, jaribu kuliangalia kwa mara nyingine, imarisha ulinzi ili watu tuishi kwa amani pasipokuwa na maumivu ya aina yote ile. Mtu awe na uhuru wa kutembea, mtu awe na uhuru wa kuishi, tusiishi kwa kutegeana, kwa kukomoana tu na kwa kuumizana na kwa mtu kuwa anashikwa na wao anaua mtu mwingine. Ni kitu ambacho kinaashiria wazi ya kwamba uongozi unaokuwepo na kuwa hautilii maanani swala la ulinzi na usalama. Yangu ni hayo. Amen.